La Yesu Kristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Ninampa Mungu utukufu. Nasema hofu yatanda duniani, Trump kakatalia dawa. Trump kawa tishio la dunia kwa sababu ya kukatalia dawa. Watu wengi waliokuwa wakiishi kwa matumaini, wakitumainia dawa kutoka Marekani, sasa haipo tena. Dunia yashikwa na ushangao, dunia yakata tamaa, watu wanavunjika moyo kwa sababu sasa matumaini yamekwisha. Hebu sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Nimetangulia kusema dunia yashikwa na ushangao. Trump imekuwa gumzo pande nne zote za dunia, watu imekuwa gumzo, wakiongea, wakizungumza, itakuwaje dawa, paketi, stoko zote walizokuwa nazo zinaelekea kuisha, kwa sababu kitu kinapotumika bila kuongezwa hakiwezi kuongezeka, badala yake kinakwisha. Kwa hiyo Trump awa tishio la dunia, aikatalia, akataa kutoa msaada, akataa kutoa madawa. Kwa nini anakataa kutoa madawa kusaidia watu? Hebu sikiliza, tunaporudi kiroho, tunaporudi kwenye neno la Mungu, Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo kumbe, katika kuwategemea wanadamu kunaleta laana. Inatakiwa watu tumtegemee Mungu. Naomba usifadhaike, naomba usikate tamaa, naomba usijikatie tamaa ukijua kwamba maisha yako yamefikia hapo, kwa sababu tumaini la dawa ulizokuwa unazitumainia sasa hazitoki Marekani tena. Sasa msaada wako utoke kwa Bwana. Yawezekana wengi walikuwa wanaishi kwa matumaini wakijua kwamba dawa zitakuja. Sasa dawa leo hazipo tena. Dunia inapata wapi tumaini? Wanadamu wanapata wapi msaada? Wanadamu wanaupata wapi tena msaada? Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Bwana wa majeshi, Bwana Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliyetuumba wanadamu, Mungu aliyeumba kila kitu. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, anayemtumainia mwanadamu, anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake, anamfanya mwanadamu kuwa tumaini lake, anamfanya mwanadamu kuwa msaada wake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukamtegemea mwanadamu kwamba mwanadamu ndio atakuwa msaada wako, mwanadamu ndio atakuwa kinga yako, mwanadamu ndio atakuwa ngome yako, mwanadamu ndio atakuwa kimbilio lako. Moyoni mwako ukamwacha Bwana, ukaishi kwa kumtegemea mwanadamu, ukaishi kwa kumtumainia mwanadamu. Biblia inasema kuna laana, kwa sababu wanadamu huwa wanageuka, wanadamu kawaida wanabadilika. Unaweza ukamsaidia mtu ukashangaa kesho ameshabadilika, amesahau msaada wote. Kwa hiyo kumtegemea mwanadamu kunaleta shida. Leo ulimwengu umejaa hofu. Hofu zimetanda kwa watu, watu wanakata tamaa, watu wanavunjika moyo, watu wanawaza itakuwaje sasa. Alizoea kuishi kwa dawa, kila siku iendayo kwa Mungu lazima ameze dawa. Asipomeza dawa hali inakuwa ni ngumu, na tayari huyo mtoa dawa, tena mtu ambaye anatoka katika taifa mojawapo la mataifa makubwa duniani, ndio huyo anakataa kutoa msaada kwa wanadamu, anakataa kutoa. Lakini tunaporudi kwenye neno la Mungu, Biblia imetuambia kwamba katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Huyu mtu ambaye unakuta Anamtegemea mwanadamu, matumaini yake yote anayaweka kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu ndiye atakayemsaidia, mwanadamu ndiye atakayemtetea, mwanadamu ndiye atakayekuwa pamoja naye. Tayari huyu mtu ataishi chini ya laana. Anaishi chini ya laana kwa sababu gani? Anaishi chini ya laana kwa sababu anamtegemea mwanadamu. Kumtegemea mwanadamu, Biblia imesema kunaleta mtego. Unaweza ukamtegemea mwanadamu. Wanadamu kawaida wana tabia ya kusahau. Unaweza ukamsaidia mtu, unaweza ukamsaidia, lakini ukashangaa anatembea hatua mbili tatu hapo mbele, tayari amesha kusahau, tayari amesha kuona wewe ni mbaya, tayari amesha kufanyia hila. Leo hila zinajaa, leo hila zipo duniani, leo watu wanafanyiana hila, leo watu wanachimbiana mashimo, leo watu wanachimbiana. Biblia, hebu sikiliza tusome neno la Mungu hapa. Katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 24. Mlango wa 24, Biblia inazungumza, inasema hivi, mstari wa 17. Isaya mlango wa 24 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwanadamu, ewe mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Unaona, hofu na shimo. Leo unakuta watu wanakaa kwenye ofisi moja, lakini unashangaa mwenzake unakaa kwenye ofisi, kuna mtu anaitamani hiyo nafasi Mungu alipokuweka. Unakuta mtu anakuchimbia mashimo, unakuta mtu anakunena mabaya, yuko tayari apige simu kwa mabosi, yuko tayari apige simu kwa watu walio juu, akuchimbia mashimo ili udumbukie kwenye shimo, ili uanguke kwenye shimo. Ndio maana Biblia ikasema kwamba hofu na shimo, hofu na mshimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Kwa hiyo sasa ujumbe wangu kwako leo, usiwategemee wanadamu, usimfanye mwanadamu kuwa kinga yako. Wanadamu wanaishi wana hila, wanadamu wanaishi wana chuki. Unakuta huko kwenye nafasi labda ya juu, aliye chini yako anaitamani. Kwa hiyo atafanya juu chini, atakutafutia zengwe, atakutafutia sababu, atakutafutia ni jinsi gani tumuoe huyu. Atacheza mchezo, atacheza dili, atatengeneza ili kwamba aweze kukuharibia. Kwa hiyo kinachotakiwa nini? Usimfanye mwanadamu kuwa tumaini lako. Usimfanye mwanadamu kuwa kinga ya kukukinga wewe, ya kukusaidia wewe. Ndiposa kuna watu leo unakuta wanavaa hirizi, wanatumainishiwa dawa, wanatumainishiwa mizizi, wanatumainishiwa yani vitu kama hivyo. Mtu anatumainishiwa ya kwamba vitamkinga au ya kwamba vitamsaidia. Biblia inasema kwamba mtu anayemtegemea mwanadamu moyoni mwake atakuwa kama fukara nyikani, hata ona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kwa hiyo anajikuta huyu mtu amekaa katika mazingira magumu, amekaa katika wakati mgumu, amekaa katika maeneo ambayo hayatakiwi. Kwa sababu gani? Amemtegemea mwanadamu. Ifikia hatua dunia yote tumtegemee Bwana, tumtegemee Mungu peke yake. Usiwategemee wanadamu. Wanadamu wamejaa hila, wanadamu wamejaa mambo mabaya, wanadamu wamejaa chuki. Utacheka naye lakini anakuchimbia shimo, utacheka naye lakini anakutegea mtego, utacheka naye kumbe hakuwazii mema. Yaani unakuta anavyokuchekea mdomoni sivyo alivyo kwenye moyo wake, anavyokuchekea kwenye mdomo sivyo alivyo kwenye moyo wake. Kwa hiyo ifikie hatua ulimwengu, hebu tumtegemee Bwana. Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa. Yaani tutabarikiwa endapo tutamtumainia Bwana. Tutabarikiwa endapo tutamtumainia Mungu ambaye ametuumba. Biblia inasema ya kwamba ukimtegemea Bwana, ukamtegemea Bwana, ukamfanya Bwana kuwa tumaini lako, Biblia inasema kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Yaani mti ambao umepandwa karibu na mto, umepandwa karibu na maji, unashangaa wenyewe chini kwa chini unapeleka, yani unapeleka mizizi yake, unafyonza yale maji. Ule mti utaendelea kustawi kwa sababu umemtegemea Bwana, kwa sababu huo mti uko karibu na mito ya maji.
Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo hebu nikusihi mwanadamu, tumeletwa duniani tuzae matunda. Tumeletwa duniani tumzalie Mungu matunda. Tumeletwa duniani tumfanyie Bwana kazi. Tumeletwa duniani katika ulimwengu huu ambao tunaishi, ni ulimwengu ambao una mambo mengi. Kuna hila za shetani, kuna mapepo, kuna mashetani, kuna nguvu za giza, kuna takataka nyingi za kutosha. Lakini ninachotakiwa, hebu tumtumainie Bwana. Ni wakati umefika, ni wakati umewadia, ni wakati wanadamu, hebu mtumainia Bwana. Acha kuwatumainia wanadamu. Unamleta mwanadamu kuwa kinga yako, huko moyoni mwako unamwacha Bwana. Mwanadamu anaweza akakugeuka, mwanadamu anaweza akakuacha, mwanadamu anaweza asikusaidie, mwanadamu anaweza, yani mwanadamu kugeuka ni dakika sufuri. Unaweza kuwa umemtendea mema, unaweza kuwa umemsaidia, unaweza kuwa umefanya mambo mengi, lakini ukashangaa dakika chache ameshageuka, dakika chache ameshakuacha, dakika chache ameshakufanyia hila. Kwa hiyo tunaona Biblia inazungumza hofu na shimo viko mbele yako ewe mwanadamu. Utakwepea wapi mwanadamu katika ulimwengu tunaokaa? Utakwepea wapi e mtu, e binadamu katika dunia hii? Inatakiwa Bwana. Biblia inazungumza katika Zaburi ile sura ya 121. Biblia inasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu usogezwe, asisinzia tulindaye, naam hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa wanadamu. Nitainua macho yangu. Ni wakati wa wanadamu katika changamoto zote unazokutana nazo, hebu yainue macho juu, mtazame Bwana, mtazame Kristo, mwangalie Yesu, mwangalie aliyekuita, mwangalie aliyekuumba, mwangalie aliyekutengeneza. Yeye hatashindwa, yeye hatakata tamaa, yeye hatavunjika moyo, yeye ni wa milele, yeye ana uweza wote, yeye ana nguvu zote. Acha kuwatumainia wanadamu. Acha kutumainia vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Acha kutumainia mwanadamu ambaye pumzi ya uhai wake iko kwenye pua zake. Leo anaweza kukufanyia hila, lakini kesho ukashangaa ile pumzi imekata, na anakwenda mbele za Mungu, ataripoti machoni pa Bwana, atajibu mbele za Bwana, atauliza mbele za Bwana, ataulizwa, kwa sababu mbele za Bwana kila mtu atatoa hesabu ya maisha aliyoishi. Kwa hiyo ifikie hatua usimtegemee mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa. Usijibebee laana, usijipatie laana kwa sababu ya kuwategemea wanadamu. Unakuta mtu hawezi kufanya chochote eti kwa sababu mwanadamu hajamsaidia. Hawezi kufanya lolote lile. Hebu tuyainue macho kwa Bwana. Hebu tumwangalie Bwana. Hebu tumwangalie Kristo Yesu, Bwana wa utukufu, Mungu wa mbingu na dunia, Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba. Acha wanadamu waendelee na hila zao, lakini hila zitafikia mwisho. Hila zina mwisho wake. Hakuna jambo ambalo litadumu hata milele. Ndiposa tunaona kwamba hata ulimwengu huu karibu unakwenda kufikia mwisho. Yesu Kristo Bwana wa utukufu yuko mlangoni, yuko karibu. Ya duniani hapa yanapita, ya ulimwenguni hapa yanapita. Mtegemee Bwana, mtumainie Bwana katika njia zako zote, katika magumu yote unayokutana nayo, katika shida zote, katika changamoto zote unazokutana nazo, hebu umtegemee Bwana. Usimfanye mwanadamu kuwa kinga ya kukukingia, ya kukulinda wewe. Usimfanye kuwa kinga yako. Usimfanye kuwa tumaini lako. Usimfanye kuwa msaada. Ninajua Mungu anaweza akamtumia mtu kwa sababu ya kukusaidia, lakini isiwe sababu ya kumtumainia mwanadamu mpaka ukamwabudu. Kuna watu mpaka wanawaabudu wanadamu. Kuna watu ambao unakuta mpaka wanawategemea, wanawatumainia wanadamu. Kumbe moyoni mwake amemwacha Bwana. Nikuombe moyoni mwako shikamana na Bwana. Nikuombe moyoni mwako shikamana na Kristo. Shikamana na Mungu aliyekuumba. Mkabidhi mambo yote. Mkabidhi njia zako zote.
Mkabidhi mambo yako yote, yeye Mungu ni Mungu wa milele. Ndio maana maneno ya Mungu yanatutia moyo akisema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Kumbe tunapomtegemea Bwana, baraka za Bwana zipo tele. Tunapomtegemea Bwana, baraka zake zipo. Mungu anatubariki, Mungu anatutendea mambo makubwa kwa sababu ya kumtegemea Bwana. Biblia anasema kwamba itakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, kwa sababu amemtegemea Bwana, amemtumainia Bwana. Bwana amekuwa kinga yake, Bwana amekuwa tumaini lake, Bwana wa utukufu, Mungu wa miungu, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Yeye yupo, mwenye nguvu yupo, mwenye uweza yupo, aliyetuumba yupo, anayetulinda yupo, anayetutetea yupo. Ndio maana mtu mmoja akagundua, Ayubu anaeleza katika kitabu chake, akasema neno hili, mimi ninajua neno moja, ya kwamba mtetezi wangu yu hai na siku moja atasimama juu ya uso wa nchi. Acha hata kama Trump angekatalia dawa, acha kama hata kama angeacha kutoa msaada, lakini bado Trump ni mwanadamu, sio Mungu. Bado ni mtu tu, na yeye Mungu akiondoa uhai kwenye pumzi yake hana kitu chochote. Mtu yeyote yule maarufu duniani, Mungu akiondoa ile pumzi hana sera ndani yake. Hana chochote ndani yake. Unaona, tunatakiwa tumtegemee mkuu wa uzima, tumtegemee Mungu wa mbingu na dunia, ili baraka zake tuzione juu ya maisha yetu, ili baraka zake zije kwetu, ili tuone mkono wa Bwana juu ya maisha yetu. Hakika Mungu yupo. Nimetaka nikutie moyo, hata kama ulikuwa unaishi kwa matumaini, unaishi kwa dawa za kutoka kwa wazungu, unaishi kwa dawa kutoka wapi, lakini bado Yesu ni dawa, bado Yesu ni daktari, bado Yesu ni jibu, bado Yesu ni msaada. Hebu Mungu basi akusaidie. Hebu neno hili Mungu alitumie kukuinua kwa ajili ya shida zote ambazo unazo, kwa ajili ya changamoto zote ulizonazo. Lakini acha kuwategemea wanadamu. Kuna watu wanategemea waganga wao. Unakuta na mganga wake ambaye anamzindika, ana mganga wake ambaye anamwamini 100%. Anamwamini katika maisha yake yote, lakini iko siku pumzi yake ikikata hauna pa kutegemea. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye hafi wala hata kufa. Alikufa msalabani, akabeba dhambi zetu, kisha akafufuka. Leo yu hai, hategemei kufa tena. Maana leo duniani pote kumekuwa gumzo, huku wanaongea, oh, Trump kakatalia dawa, oh, Trump kakatalia dawa. Acha akatalie dawa, ni za kwake, huwezi jua kwa nini anakatalia. Lakini hebu Yesu Kristo na awe tumaini lako, Yesu Kristo na awe kinga yako, Yesu Kristo na awe kinga yetu, awe tumaini letu na awe uzima wetu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Pamoja na kwamba hofu na shimo vi mbele ya mwanadamu, lakini tukiwa na Bwana, Bwana anatuvusha salama. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana kwa neno hili. Hebu naomba Mungu akutie nguvu kupitia neno hili. Geuza mawazo yako, geuza mtazamo wako, mwangalie Bwana. Yeye ni jibu, yeye anatosha. Kila anayemtegemea Mungu tayari Mungu huwa anamsaidia. Mungu akubariki. Naomba niombe kwa ajili yako. Mwenye nguvu na uweza wote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, unajua wanadamu wote pande nne zote za dunia, katika mfumo wako wa uumbaji ambao umeiumba dunia katika mifumo minne na bado ukaweka katika ile mifumo saba. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, pande nne zote za dunia, mwaminifu wanadamu katika ulimwengu huu, kila mtu anakutana na changamoto za aina mbalimbali, na kuna watu ambao wanawategemea wanadamu, kuna watu ambao wanawatumainia wanadamu. Hebu itoshe sasa Mungu ugeuze, hebu itoshe sasa Bwana ufanye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaminifu Mungu wa neema na uzima, mwaminifu Mungu uliye hai, mfalme wa amani, katika jina la Yesu aliye hai, Baba, hebu wasaidie, e Mungu wa uzima, e Mungu uliyetukuka, e Mungu mwenye nguvu zote, e Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu aliye hai, hebu Bwana geuza mioyo yetu, moyo wa kila mmoja ukauelekeze kukutumainia wewe. Baba, ninasema asante. Ubarikiwe mwaminifu, kwa sababu hakuna mtu ambaye Shida zimepandwa kwake milele. Iko siku Bwana utazimaliza. Ubarikiwe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Nifuatilie au fuatilie katika